Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Aitaka soda na hamkumpa.
Kichapo.
Mmempa kichapo tu badala ya soda jamani.
Kichapo kapewa kichapo.
Tu anataka soda, mngempa na Chamazi pale mbarikiwa. Kitu kama soda, maji vinapita pita.
Yeah.
Vipo karibu pale kabisa.
Unampa, vipo karibu pale. Lakini taarifa kubwa ni ushindi waliopata Yanga. Wakianza kwa hivi, ile ni tempo ya juu ama ya chini?
Yeah.
Tempo ya juu ile.
Ile ni tempo ya juu eh?
Tempo ya juu. Goli limepigwa dakika ya 8,
Mapema kabisa la
La kwanza tano,
dakika 5, dakika 5, dakika
kwanza mapema sana.
la tano.
5, dakika 5. Na huu Prisco amekuwa utamaduni wa Yanga.
Sawa.
Kwenye michezo hivi karibuni, mapema tu anamaliza biashara.
Yeah.
Ukitoa mchezo wa Simba na Yanga, lakini magoli mengi Young Africans wamefunga chini ya dakika 25.
Yeah.
Goli dhidi ya Kaizer Chiefs, Max Nzengeli goli la kwanza dakika 23. Goli dhidi ya Azam, Prince Mpumelelo Dube kafunga goli dakika ilikuwa ni ya 18 kama sio 15. Leo dakika ya 5 wanafunga haya magoli. Maana yake ni club ambayo kuanzia mchezo unapoanza ni club ambayo ni tishio, ni hatari, ni lethal. Na mimi nilizungumza nadhani tokea msimu uliopita kwamba Young Africans sasa hivi hii ni dynasty, yani kikosi ambacho unaweza kusema ni super team, yani kwa namna ambavyo kimekarabatiwa, combination kati ya mwalimu na wachezaji, lakini maingizo pia ambayo anayafanya. Prince Dube ameendelea kufunga magoli ambayo mimi ananikumbusha Fiston Mayele.
Yeah.
Sijajua watu wengi kama watanipinga, lakini magoli ambayo anafunga Prince Dube yanafanana na Fiston Mayele. Kwa sababu gani? Fiston Mayele alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao anafunga sana magoli ya kupenyezewa mpira na kuwekea mpira pita kafunge. Magoli mengi amefunga hivyo Fiston Mayele dhidi ya Rivers United kama unakumbuka, assist ya Bakari Nondo Mwamnyeto, magoli mengi ya kimataifa.
Yeah.
Nadhani hata pia Marumo Gallants ilikuwa ni staili ile ile ya magoli. Yaani katika magoli 10 ya Fiston Mayele, manne alikuwa anafunga kwa staili hiyo. Lakini tazama magoli ambayo anafunga Prince Dube. Goli dhidi ya Azam the same scenario, lakini hata pia leo goli ambao anafunga la kwanza kabisa dhidi ya Vital'O ni the same scenario.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda sio package ambayo inafanana na Mayele, lakini huenda amepata striker ambaye ana level ama ana quality ya striker ambayo alimkosa kwa misimu miwili iliyopita tangu aondoke, msimu mmoja uliopita tangu aondoke kwenda Pyramids FC.
Fiston.
Na pia sio tu Prince Dube, hata strikers wengine wanamachua. Yaani leo hii mimi nimeona Clement Mzize kwa michezo hivi karibuni amemachua sana Priska. Yaani amebadilika, amekuwa, yaani unaona kabisa kuna composure striker, kuna uchu wa kulitafuta goli, namna alivyofunga goli lake Clement Mzize goli la tatu. Kwa striker mwingine pale anaweza akapotezea tu kwa sababu unaona kabisa mpira nimeupiga mara ya kwanza hujaenda vizuri, defenders amejaribu kuclear, umeenda kwa upande wa goalkeeper, goalkeeper hayupo karibu sana, mwingine anaona mimi nakata tamaa. Lakini kiujumla au ni baadhi tu ya wachezaji, lakini uizungumzi timu kama timu ambao nadhani kwa leo Vital'O licha ya kuja na mkakati mzuri kwa first half kwamba sisi tuwakabie chini Young Africans, kwamba tuzuie mianya yao kupiga pasi, cheze kwa low block.
Sawa.
Na kipindi cha kwanza kwa watu ambao walikuwa wanasema stats, Yanga alikuwa na almost 61% ya possession. Alikuwa kapiga mashuti takriban manne, mawili on target, mawili off target. Lakini second half ukaona timu imefunguka, na kufunguka kwao ni kwa sababu Vital'O akaona bwana hatuna cha kupoteza, kwa sababu wao walikuwa hapo nyumbani.
Sawa.
Maana yake game magoli yote ambayo walikuwa wanafungwa na Young Africans yanahesabiwa kama magoli ambayo wameruhusu wao nyumbani.
Ni kweli.
Anaacha deni.
Kwa maana yake kuna deni kubwa sana. Na hapo ndo alipoharibu, yani kufunguka against Young Africans hata kwa udogo kiasi gani, maana yake unafungua mianya ya kuadhibiwa.
Yeah.
Na Clatous Chota Chama alikuwa on top form, nadhani kuwachanganya sana wachezaji wa Young Africans kwamba wanacheza mpira ambao unaweza kusema ni fluid, yani kama maji. Leo unaweza kumuona Prince Dube pembeni, Chama katikati, Aziz Ki huku, lakini baadaye unaweza wamechanganya Dube katikati, Chama huku, Aziz Ki katikati. Hiyo iliwachanganya sana, iliwapa wakati mgumu sana kuwakaba wachezaji wa Young Africans. Na mwisho wa siku scoreline ya magoli 4 kwa upande wangu walistahili kupigwa magoli, na huenda wangepigwa magoli mengi zaidi kwa sababu ya ubora wa Young Africans, lakini namna pia wamekosa meno. Vital'O kama timu ambayo imekuja kupambana kwenye mchezo wa awali, hauoni kama walikuwa na meno ya kuiadhibu Young Africans.
Yeah, of course, yeah. Ilikuwa mismatch, total mismatch. Yani kwa mtu yote aliyetizama nafikiri hana Hahitaji maelekezo mengi sana kufahamu Yanga walikuwa bora kiasi gani kwenye ule mchezo, na nafikiri katika kitu ambacho wamefanikiwa sana Young Africans ni kwamba Mwalimu Gamondi amefanikiwa sana kutengeneza relationships kwa wachezaji, kwa maana ya kwamba wakati gani wa kupasia, wakati gani wa kumove, wakati gani wa kuzuia, wakati gani wa kwenda pamoja, wakati gani wa kusimama. Yani kila mtu anajua kila anachohitajika kufanyika. Na hiyo sio tu kwa wale walioanza, mpaka wanaoingia. Quality ya Yanga ni kubwa sana ndani na nje ya kiwanja, na somehow wote wanaonekana kuwa na furaha. Yani anatoka nje, I mean anatokea benchi na wale walioanza wanaonekana wako comfortable. So lazima pia umpongeze mwalimu. Squad kama ile ambayo ina ocean ya watu wenye vipawa vikubwa, wenye talanta kubwa, nyota wa kutosha, alafu kila mtu anaonekana yuko comfortable, uweza aanzie benchi ama aingie, I mean, ama aanze na of course wanaonekana kuwa comfortable sana kwenye kuperform. Nilikuwa namtizama leo, I mean hicho ndicho maybe ambacho kilinifanya nikaamini hii ni game ambayo Yanga wako comfortable sana. Nilikuwa namwangalia Aucho. Aucho kwenye michezo mingi ya Young Africans kidogo anakuwa limited kwenye movement. Kwa anakuwa ni mtu ambaye utamtizama awe wa kwanza kwenda kuzuia kuspot lands za timu pinzani kwenda kushambulia ngome ya Young Africans, lakini leo hii ulikuwa unamuona naye anapewa leseni mpaka anazurura, anaenda upande wa kushoto, kulia, anakimbia, anaondoka kwenye eneo lake la kwanza. Kwa hiyo muda mwingi Yanga walikuwa na control mchezo, walikuwa na pin Vital'O kwenye eneo lao, tukaona Mwamnyeto anasogea juu, Baka anasogea juu, Kibabage almost kama winga yao kama winga pia. Kwa hiyo muda mwingi sana Young Africans ilikuwa ni game ambayo nafikiri hata kabla ya mchezo wengi tulienda tukiamini kwamba sio kesi ya kushinda, ni kesi ya yeah, of course.
Walikuwa wanaufurahia mchezo leo.
Yani ni kesi ya kwamba watashinda ngapi, sio kwamba watashinda au hawatashinda. Ilikuwa ni kesi ya kushinda magoli mangapi. Kwa hiyo ilikuwa ni perfect performance. Clatous Chama of course, goli lake la kwanza kwa Young Africans leo, na nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri sana kubuild.
Nimeona pia ameandika akifurahia kuanza kwake kwa kufungua akaunti ya magoli na akiamini wanashinda zaidi.
Yeah, of course ni kitu kizuri na
Na mchezo uliopita alitoa assist kwa Clement Mzize.
anawaka taratibu, no?
Na Chama hahitaji kumprove mtu kwamba bwana mimi ni Chama.
True.
Tunajua ana uwezo kiasi gani. Hofu ilikuwa ni kwamba anatumika vipi kwenye kikosi cha Young Africans. Na hii hofu Gamondi ameiondoa kwa kutuonesha kwamba yeye ni kocha ambaye atafanya rotation.
Yeah.
Kama Mohamed Nasruddin Nabi Priska alikuwa ana rotate sana kikosi. Leo atacheza Shomari Kibwana, kesho atacheza Shaban Juma, leo atacheza Yannick Bangala, kesho atacheza Zawadi Mauya. Kuna rotation ilikuwa inafanyika. Na pasua kichwa kwa Young Africans ni kwenye eneo la viungo washambuliaji, wako wengi, stacked with talent kwenye ile eneo.
Yeah.
Pamoja nadhani na viungo wa kabaji ama viungo wa kati pia wapo wengi.
Yeah, true.
Lakini viungo washambuliaji unazungumza hapo takriban wanne. Unamzungumzia Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli pamoja na Clatous Chota Chama.
Yeah, Pacome. True.
Kwa field wote kwa wakati mmoja ni ngumu. Sio kazi rahisi kwa sababu football inahitaji nafasi. Sasa hawezi washambuliaji wanne, labda kama game kweli inakuhitaji. Kwa yeye amekuwa anachokifanya ni kurotate hao wachezaji. Yaani kama ataanza Pacome basi atapumzika Chama au atapumzika Max, alafu baadaye atakuja kuingia. Na hii inawasaidia Young Africans kwa sababu kwenye mpira ama kwenye timu kasa na wachezaji, wachezaji ni watu ambao unahitaji kuhakikisha wana furaha.
Yeah, true.
Na furaha wachezaji ni kucheza. Sasa pia ili kuondoa egos kwenye kikosi ama kuondoa zile kansa kwamba watu wanaanza kununiana, huyu kaongea hichi, huyu kasema hivi, bwana mimi sipangwi. Inabidi unawapa nafasi ambayo inaweza ikawa kidogo inaendana. Na sio tu kuwapa nafasi, unaangalia uwezo wao Priska. Ya leo hii ukimpa nafasi mchezaji ambaye uwezo wake unaona kabisa ni mdogo kuliko aliyetoka, unaanza kuona huyo kocha bado anakuwa kama ana roho nzuri. Lakini kama anatoka Max Nzengeli anaingia Pacome Zouzoua, rotation hiyo ndio rotation inapigwa.
Yeah, true. Sahi.
Nilipokuwa naangalia mimi kabla Chama haja kidogo
Yeah. Watu walianza kusumbua kwamba ana struggle.
Chama sio yule, na of course ilikuwa ni kutoka kwa upande wa pili kwamba tuliouzia jina mwenyewe alibaki kweli.
Chama
Chama halisi alikuwa Simba, lakini nakumbuka kama nitakumbuka vizuri wakati tunafanya kipindi nadhani kwa mechi ya nyuma ya Yanga Lissu, kwa nazungumzia namna ambavyo Mwalimu Gamondi anajaribu kumbadilisha Chama pia, na Chama ni mchezaji anaonekana kuelekezeka na haraka sana, anaonekana kuanza kuingia kwenye kikosi cha Gamondi na mfumo wa mwalimu anaotaka, licha ya kwamba tumezoea ni mchezaji ambaye ana mchezo wa pole pole sana.
Tempo, yani tempo ya Chama pia ndo ambao watu wengi walikuwa wanatoa maswali kwamba Yanga ikifika kwenye eneo la mwisho ina fast tempo. Yani ukitazama anavyocheza Max Pacome, Stephen Aziz Ki kwenye final third wako quick. Yani kama sio ni pasi basi watafanya mkimbio ambao utahakikisha kwamba mpira unafika kwenye box au mpira unaingia kwenye goli.